Kasimalo Kivurande bwana na jambo lake Chanika.
Waone basi kwanza chini hadi juu.
Hebu muonesheni kwanza mfalme kibao kata.
Mfalme wa kwanza, mwimba kibokata na taarabu wa kwanza kujua kupendeza.
Wengine toga anavaa kawaida kawaida.
Ah, wanavaa kitaarabu taarabu.
Kiushambo shamba.
Hiyo usinigombanishe bwana.
Tarehe 14 una jambo?
Panapo majaliwa inshallah. Yeah.
Na ni mara yako ngapi kufanya show Chanika?
Ndo mara yangu hii ni mara kama ya tatu hivi au ya nne. Chanika wananipenda.
This time uko na ndugu yako Masha.
Yes, Don Dada, Mash Love. Yes.
Wanachanika wana enjoy siku ya penda nao.
Vibaya mno. Uko utaenjoy maziwa marefu kutoka kwa Masha, afu uko utaenjoy sauti nzuri kutoka kwa Kivurande.
Sawa. Moja kitu ambacho kiliingia trending ni mitunzo ambayo ulimwagiwa na Diamond. Ile mitunzo ilikuwa shilingi ngapi Kivurande?
Eh bana, training bana, kwanza nimetrain ile mbaya. Ukiacha tu ile mitunzo. Afu watu wengi wale wanataka kujua nimetunzwa shingapi, nimetunzwa shingapi. Mbona hii inakuwa kama siri yangu, kwani wanataka
Kwa sababu tumeona Diamond sana katunza, lakini kama alikutunza hela nyingi sana.
Ni kweli kwa sababu mimi ndugu yake, afu ile mimi ni kakaangu, kafanya kwa ndugu yake. Yaani siku ile Diamond alinitunza kama milioni 2, sikudanganya. Yeye peke yake. Sasa yeye peke yake.
Pesa nyingi.
Hasa apata picha hao wengine sasa. Shingapi eh? So watu wanataka kujua kwamba nimetunzwa bei gani. Yaani Chibu kama Chibu mzee, Simba, Dangote. Umenielewa? Pale mzee kama 200 hivi, milioni 2 cha zimedondoka kama ulivyokuwa mnaona vile.
Na Jux pia alikupa kibunda cha maana.
Za kutosha. Siku ile ilikuwa neema. Hey.
Nigeria alikuwa anapagawa. Kuna mmoja alikuwa anapiga Nigeria anahangaika tu na kama tia uno.
Oya, ndo hao ndo usisemi, ndo walimwaga hela mpaka nao walikuwa wamechanganyikiwa.
Kwao hamna hayo mambo.
Wataonaje vitu kama hivyo viko Tanzania tu? Vitu vya asili viko Tanzania tu, raha. Yaani kila sehemu ujue ina utamaduni wake. Tanzania sisi tuna utamaduni wetu na wao wana utamaduni wao pia. Siwezi kusema kwamba hakuna vitu kama hivyo, lakini kila sehemu ina utamaduni wake. Yes.
Kila sehemu ina raha zake.
Mashallah, ila Tanzania tumezidi kwa raha bwana.
Unaweza ukaenda kule ukajikuta ndo mshamba bwana.
Exactly, uongo sio uongo. Yaani hiyo ipo kweli kwa sababu kila sehemu kama ulivyosema ina raha zake. Ukaenda Nigeria wewe ulikuta huko mjanja, kule ukaonekana boya tu.
Kule fala. Bana tu, sisi tulikuwa katika launch ya video yako ya nyimbo yako mpya. Itakuwa ni endelevu au ni ile tu ilikuwa?
Kwani mlikuwepo kweli?
Ah, tulikuwepo. Tulifanya Montana launch.
Bana itakuwa ni endelevu. Alafu pia nasema kitu kimoja, na nitakapokuwa mchoyo wa shukurani, nitakuwa sina fadhila. Lazima niwe na fadhila. Lazima niwashukuru. Kiukweli nawashukuru sana wale media ambao walifika na wakafanya interview na mimi kwa ajili ya kulaunch ile video yangu. Oya, mmesababisha, kusema ukweli, mmesababisha nyimbo yangu imekuwa kubwa sana. Yaani uongo dhambi. Media zilizokuja kwa ajili ya kunisapoti, kikweli mmenisapoti pakubwa sana. Mmesababisha ngoma yangu sasa imekuwa kubwa sana. Sio Tanzania tu, East Africa. East Africa ninavyokuambia. Na nina ushahidi kwa sababu mimi nimetembea. Yaani vile tulivyotoka tu kufanya hivi, mimi nimesafiri kwenda Burundi, nimesafiri kwenda Kenya. Umeelewa? Nikasafiri kwenda Bukoba. Bana huko nako mikoani bana nyimbo imepenya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, asanteni sana.
Mambo alikuwa bulbul.
Vibaya mno. Mimi sisemi uongo, mimi nasema ukweli. Yaani nyinyi mmechangia kwenye mafanikio yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Sisi katika safari yako basi ya Okota Diamond utuone. Au unasemaje ndugu yangu man?
Kweli kweli kweli.
Okota la milioni 2 tukuone. Anyway, ulitoa funzo kwa wanamuziki ambao wanafanya vitu kama vya kwenu. Kwa sababu sija kuona msanii wa kibao kata akifanya launch, lakini ulifanya launch. Hii ni kuendelea ku maintain ukubwa wako kwamba oya, nyinyi kule mimi hapa.
Unajua unapokuwa mkubwa lazima uonyeshe utofauti. Baba anabaki kuwa baba, mama anabaki kuwa mama, mtoto anabaki kuwa mtoto. So mimi nilifanya kitu kuonyesha kwamba mimi ni mkubwa ili baadaye wale wengine nao waje watafute ukubwa, waje waige vitu ambavyo mimi nimevifanya. Sasa unajua wasanii wengi wa taarab, wasanii wengi wa miduara, wasanii wengi wa vibao kata, wa baikoko wanajichukulia poa sana. Ndio maana tunashindwa kupiga hatua na yale malengo ambayo sisi tunataka, tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunajiona kwamba sisi ni watu wa kawaida. Tunashindwa kujiongeza, kutafuta ubunifu, kufanya vitu ili viweze kuenda. Lakini mimi nikasema hapana, kama mfalme, mwanzilishi wa kibao kata, mwanzilishi wa ngoma ngoma sasa hivi za Tanzania ambazo zinapigwa zote, kama niliweza kuanzilisha hichi na watu wakaja na wakaiga, kwa nini sasa hivi na mimi Nisiongeze kitu chengine ili hao watu wasanii wa miduara, wasanii wa baikoko na vibao kata wakaja wakaiga kitu kama hiki. Nikaona nijiongeze. Nashukuru sana, alhamdulillah.
Sawa, tumalize na hili hapa la mwisho. Kwenye harusi dadako utakuwa Hamisa?
Dadangu.
Tukizungumzia kibao kata sisi tunamjua Kivurande.
Nitakuwepo.
Mwaliko upo. Ndio taburudisha.
Kama kawa.
Mabukina de.
Ehe.
Utamwagaradhe.
Nitakuwepo mwanangu, nitatoa burudani za
Kibunda kimetembea.
Ha?
Kuna mtu mmoja alisha kunipaga hasira akamwambia, unajua Kivurande ni msanii mwenye hela sana Omari. Unaomaga yule mtu alituambia?
Ndio.
Unajua Kivurande anapiga show kila siku. Na kila show yake si chini ya milioni 8 7 hiyo. Kivurande unajua tajiri wewe.
Wao tafuta sisi tuje turogwe na tuuliwe tu. Hela zinatokea wapi mwanangu? Okay. Tuna hela za kubadilisha mboga, tunakula nini, za kubadilisha vigari, basi. Lakini sio tuna hela hivyo. Lakini sema kila unachokipata mshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah. Kwa sababu huwezi kumkufuru kwa kila unachopewa useme ah, mimi maisha yangu magumu. Magumu, unalalamika. Mwenyezi Mungu pia anakuona wewe una shukrani, hawezi kukuongezea. Ukipata hata kama kidogo, wewe mwambie Mungu asante. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi nilichokipata. Mimi najiona mbona navimba. Sio anapendeza, natembea nini fresh, naendesha kigari hata kama sio cha bei, hata kama cha bei rahisi, naishi sehemu nzuri hata kama sio ile vile inavyotakiwa, lakini ni kwangu. Alhamdulillah, inaendesha familia yangu, wazazi wangu, mke wangu, watoto wangu. Ni kitu cha kujivunia.
Sema mashallah.
Mashallah.
Arabu.
Ae.
Kwa hiyo hebu tupe picha ile sebene ambayo utakaolifanya kwenye harusi ya Misa Ki, Hamisa na Aziz Ki.
Kwanza sipati picha sitakuwaje? Kwa sababu ujue bana, mkamia maji hayanywi, wenyewe wanakwambia hivyo. So mimi sitaki nikamie. Na ili ukiwa kitu huwezi kukikamia, utafanya kazi vizuri sana. Tuseme tu tukutane siku hiyo na nitafanya burudani, watu wataenjoy na watu watafurahi ile mbaya.
Burkina Faso watapagawa.
Vibaya mno kama walivyopagawa Nigeria. Sinaga kazi mbovu mimi.
Kibunda umevuta chamana.
Mbona unataka kujua sana mwana?
Advance ndefu.
Mbona unataka kujua sana?
Kivurande, tajiri, falme. Sema watu kuweza wajua watoto wadogo kuja juzi.
Sijui. Hiyo
Ukipima moto wao unaona vipi? Wanakaribia hata robo.
mimi hiyo sijui, mashabiki ndo wanajua hilo. Kwa sababu
Ila mashabiki wanasemaje?
mimi sipendagi kusikiliza maoni sana ya watu, kwa sababu unajua mimi ninachokiangalia ni kufanya kazi tu nzuri ili watu wa enjoy.
Ila umewanyoosha.
Kivipi yani?
Umewatandika.
Mbona maswali ya kinani nani ya kizushi ya uchokozi chokozi?
Anyway, Kivurande, mimi nakushukuru sehemu yako my brother. Share lolote kwa Tanzania mashabiki wako nini?
Mimi nachoambia tu, kama nimetoka na hali yangu na mmeipokea, kwa sababu ni wimbo ambao unagonga uhalisia, hisia kweli, kitu ambacho kipo kwenye mioyo za watu. Hali yangu naijua mwenyewe. Msione na nawiri napendeza, mjui nakula nini. Wakae mkao wa kula, kuna jiwe jingine linakuja muda sio mrefu, after Ramadhani tu. After Ramadhani, kwa sababu unajua mimi, labda niwaambie kitu kimoja mashabiki wangu, nyimbo zangu mimi sio mtu wa kutoa back to back. Mimi nawapa watu nafasi kwanza. Naacha nyimbo moja, naacha kwanza ifanye kazi, watu waingie kwenye masikio. Na ndio maana nyimbo zangu mimi zinadumu kila siku, zinazidi kuhiti kwa sababu zinakaa kwa muda mrefu. So mashabiki wangu nawapenda, waendelee kunisapoti, wasubirie kazi mpya. Na bado nitawaita tena waandishi wa habari kwa wingi na wataokota sana.
Tunaokota. Tunaokota. Sema hapo pesa tunaokota. Hapa tunaokota.
Hapa pia mnaokota eh?
Tajiri umepoa.